Nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi. Watu wa Mulembe. Watu wa Mulembe. Sisi tumekuanga na shida sana. Na mimi napenda sana Raila Amolo Odinga. Amekuwa aking'ang'ana kabisa. Lakini yeye alikuwa anatufight sisi kabisa huko Western. Lakini kwa sababu amejitoa, Mulembe itakuwa na mtu mmoja, nitapiga kura mahali moja. Hatuko independent. Kwa sababu niseme nini? Huyu mzee alikuwa anaingia Western, Bungoma, Kakamega, Vihiga, anasimamisha watu wake. Na akisimamisha hapo sasa kura yetu itatawanyika. Lakini kwa sababu huyu mzee vile najua 2027, hatakuwa mahali popote kusema kitu.
Na wewe utakuwa, wewe utakuwa.
Hatakuwa.
Wewe una meno na Raila kuna meno. Wewe una meno na Raila kuna meno. Wewe una meno, Raila kuna meno.
Okay. Ukweli ni kwamba wacha niende kwa the last point ambayo ni ya Yala.
Kweli imepotea.
Okay, appointment ya hawa ma MPs kwenda kwa East African Parliament. Well, yani mtu kufanya kazi mzuri mpaka umreward. Na kama wewe kila chama kina reward watu wake. Every party imepewa nafasi ya kutoa mtu. Na mmekuwa mkiona hata last election Kalonzo Musyoka alitoa mtoto wake akapeleka huko. Mlicomplain? Hamkucomplain? Raila Amolo Odinga alitoa nani? Brother yake akapeleka huko. Mlicomplain? Now you complaining now. So kama hiyo appointment imefanya, mnyamaze. Mnyamaze.
Wewe control hiyo mate wewe.
Mnyamaze kabisa.
Piga sanitizer. Sanitizer.
Mtazoea. Na mtazoea. Lastly, kitu ya mwisho. Kuna watu wanaanza kulalamika au serikali inafanyia nini? Serikali, hata sisi serikali, hata mnaona feti inaendelea. Na mnaanza kukosoa serikali. Hata watu, hata Ruto mwenyewe hajatembea State House yote akaangalia kona zote. Mnaanza kumkosoa. Mnakosoa kwa nini? Hata serikali hatujaunda. Give us time. Give us time. Hii Kenya after 5 years hii Kenya itakuwa kama America. I'm telling you. Itakuwa kama America. So, sawa sawa. Okay, tutaendelea kuongea. But tukija hapa sasa comment. Wewe wacha bwana.
Point of correction. Correct mzee. Oya mbunge. Correct mzee. Mwambie hiyo miaka yake sasa inakuwa anapata 6,000.
Nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi. Watu wa Mulembe. Watu wa Mulembe. Sisi tumekuanga na shida sana. Na mimi napenda sana Raila Amolo Odinga. Amekuwa aking'ang'ana kabisa. Lakini yeye alikuwa anatufight sisi kabisa huko Western. Lakini kwa sababu amejitoa, Mulembe itakuwa na mtu mmoja, nitapiga kura mahali moja.
Hatuko independent. Kwa sababu niseme nini? Huyu mzee alikuwa anaingia Western, Bungoma, Kakamega, Vihiga, anasimamisha watu wake. Na akisimamisha hapo sasa kura yetu inatawanyika. Lakini kwa sababu huyu mzee vile najua 2027 hatakuwa mahali popote kusema kitu.
Na wewe utakuwa, wewe utakuwa. Wewe utakuwa.
Atakuwa
Wewe una meno na Raila kuna meno.
mbele ya Raila.
Wewe una meno na Raila kuna meno. Wewe una meno, Raila kuna meno.
Okay. Ukweli ni kwamba wacha niende kwa the last point ambayo ni ya Yala. Kweli imepotea. Okay, appointment ya hawa ma MPs kwenda kwa East African Parliament. Well, yani mtu kufanya kazi mzuri mpaka umreward. Na kama wewe kila chama kina reward watu wake. Every party imepewa nafasi ya kutoa mtu, na mmekuwa mkiona hata last election Kalonzo Musyoka alitoa mtoto wake akapeleka huko. Mlicomplain? Hamkucomplain? Raila Amolo Odinga atoa nani? Brother yake akapeleka huko. Mlicomplain? Now you complaining now. So kama hiyo appointment imefanya mnyamaze.
Wewe control hiyo mate wewe.
Mnyamaze kabisa.
Wewe Piga sanitizer. Sanitizer.
Sanitizer. Mtanyamaza. Na mtazoea. Lastly, kitu ya mwisho. Kuna watu wanaanza kulalamika au serikali inatufanyia nini? Serikali, hata sisi serikali, hata mnaona feti inaendelea. Na mnaanza kukosoa serikali. Hata watu hata Ruto mwenyewe hajatembea State House yote akaangalia kona zote. Mnaanza kumkosoa. Mnakosoa kwa nini? Hata serikali hatujaunda. Give us time. Give us time. Hii Kenya after 5 years hii Kenya itakuwa kama America. I'm telling you. Itakuwa kama America. So, sawa sawa. Okay, tutaendelea kuongea. But tukija hapa sasa comment. Wewe wacha bwana. Sawa. Okay, tutaongea next time. Enda. Wewe wacha kura.
Point of correction. Sanitizer bwana. Correct mzee. Oya mbunge. Correct mzee. Mwambie hiyo miaka yake sasa inakuwa anapata.